Urusi inaendelea na msako mkali dhidi ya wahamiaji haramu na ushawishi wa kigeni, huku mamlaka zikichukua hatua kali za kiusalama katika viwango ambavyo vimezua mjadala kimataifa. Katika tukio la kwanza, mamlaka za Moscow zimewakamata watu wanne raia wa Urusi wenye asili ya Kiazerbaijan wenye umri kati ya miaka 34 hadi 62 kwa tuhuma za kuendesha mtandao wa uhamiaji haramu. Watu hao walikuwa wakigushi patents, yaani leseni za kazi pamoja na kadi za uhamiaji. Nyaraka hizo ziliwaruhusu wahamiaji wa kigeni kuishi Urusi kinyume cha sheria kwa hadi siku 90 na kuwapa mwanya wa kufanya kazi au kujipenyeza katika mifumo ya kijamii na kiuchumi ya Urusi. Zana za kisasa zilitumika kugushi nyaraka hizo, huku mtandao wao ukiwa umesambaa hadi maeneo kadhaa ya jiji la Moscow. Wengi wao walionufaika na huduma hizo wanatoka katika nchi za Asia ya Kati. Katika hatua nyingine ya kushangaza lakini ya kutisha, shirika la usalama la Urusi FSB limeanza kuwazuia wageni kuingia nchini kwa misingi ya kile wanachofuatilia mitandao au hata kile wanachoandika kwa siri. Magenge haya mapya ya uchunguzi yanahusisha ukaguzi wa simu mahiri moja kwa moja mipakani, kuchambua subscriptions za Telegram na YouTube, kusoma mawasiliano ya kibinafsi yenye maudhui ya kupinga mamlaka ya Urusi na kujua kama mtu ana uhusiano wowote na mitandao yenye mwelekeo wa kuunga mkono Ukraine au vikundi vya siasa kali. Katika visa vingi, waathirika wa hatua hii kali ni raia kutoka Tajikistan na Uzbekistan ambao wengi wao hufika Urusi kwa ajili ya kazi au biashara. Mamlaka za mahakama zimehalalisha hatua hiyo zikitangaza kuwa kukataa kuwaruhusu wageni ni hatua ya kisheria ikiwa kuna ushahidi wa shughuli au mawasiliano yenye mwelekeo wa kisiasa au usalama. Katika enzi ya vita vya kidijitali, Urusi inaonyesha wazi kuwa sio silaha tu zinazopigwa marufuku, lakini hata mawazo na mitazamo sasa ni tishio. Huku migogoro kama ya Ukraine ikiendelea, serikali ya Moscow inaonekana kuwa na msimamo usio na huruma dhidi ya watu wanaoonyesha hata ishara ndogo ya ukosoaji au mawasiliano yasiyofaa. Je, hii ni kulinda mipaka au ni hatua ya kukandamiza uhuru wa kujieleza na uhuru wa fikra? Swali hilo linaendelea kugubika mjadala wa kimataifa huku Urusi ikionekana kuchukua msimamo mkali zaidi dhidi ya tishio la ndani linalotokana na raia wa kigeni.